Yes, popote unaponitazama ninataka nikusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina naitwa Apostle Harrison Kiwone. Nimepata kibali majira haya kukuletea ujumbe huu unaosema omba hivi kila mwaka unapoanza. Yaani namna ya kuomba pale majira mapya yanapowadia au majira mapya yanapotokea. Na ninajua haya ni majira ya mwaka mwingine mpya. Kwa ninatamani nikuletee maarifa haya jinsi gani uombe ili uone matokeo kwenye huu mwaka. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 3 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema kila jambo, yani kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa unapokuwepo chini ya mbingu, ina maana kila kitu kimefungamanishwa kwenye majira na wakati. Kwa kila kitu kinapotokea ni kitu ambacho kipo kwenye majira fulani, kwenye wakati fulani. Ndio maana wewe mwenyewe jiulize, kuna tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani ambao wewe ulizaliwa. Na kuna tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani ambayo wewe ulioa kama una ndoa, au wewe ulianza shule. Yaani kila jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako lina tarehe na mwezi na siku fulani au na mwaka fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ambayo yalibeba kile kitu. Kwa hiyo tunapoongelea leo, kwa mfano nikwambia majira yaliyobeba ndoa yako, ina maana itakuwa ni ile tarehe, mwezi na mwaka ambao ulipata ndoa. Nikisema majira yaliyobeba kazi yako, ina maana kuna majira fulani, ile siku, tarehe, mwezi na mwaka uliopata kazi. Sasa changamoto iko hapa kwamba kwenye majira au jambo gumu ambalo nikwambie ni kwamba kila kilichotokea, kila kinachotokea na kila kitakachotokea kimefungamanisha kwenye majira. Yaani ukweli ni kwamba hadi kifo chako kina tarehe fulani, mwezi fulani na mwaka fulani ambao hujui. Kwa hiyo lazima uwe unajua ni maombi gani uombe. Na changamoto kubwa ni kwamba swala la majira, ufalme wa giza umepata maarufu zaidi, umepata nguvu zaidi kushughulika na majira kuliko watu wa nuru. Ndio maana unashangaa kwa nini unashangaa wanawake, labda dada zangu, mama zangu, kwa nini unashangaa mtu kila majira ya mwisho wa mwezi, yale majira ya period, kila ikifika unashangaa tumbo linamuuma. Unashangaa kuna vitu vinatokea ambapo sio vya kawaida. Ni kwa nini? Kwa sababu waovu wamecheza na yale majira, kwa sababu wanajua siri iliyopo kwenye majira. Au kwa nini mwezi wa 12? Kwa nini? Okay, kwa nini kuna ajali nyingi sana mwezi wa 12? Yes, unaweza ukaniambia kwamba mwezi wa 12 ukawa na sababu nyingi sana, lakini tafiti zinaonyesha kwamba mwezi wa 12 kuna ajali nyingi barabarani na watu wengi wanakufa mwezi wa 12. Angalia report, angalia statistic uone vifo vinavyotokea mwezi wa 12 kulinganisha na miezi mingine. Miaka mingi utaona mwezi wa 12 imebeba vifo vingi zaidi. Kwa nini? Ni majira ya mwezi wa 12. Na ambacho hujui ni kwamba kwa nini mwezi wa 12 ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho majira yanabadilika kutoka mwaka mmoja kwenda mwingine. Kwa mara nyingi falme huwa zinafunga mahesabu ya vitu. Ndio maana kafara zinakuwa nyingi. Ni kweli kuna watu ambao wanakufa kwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli kuna watu ambao wanakufa kwa uzembe wa madereva. Lakini nataka nikwambie mambo au vifo vingi huwa vinasababishwa na ufalme wa giza. Na bahati mbaya watu wa nuru, Mungu anawasemesha lakini hawasikii. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatamani awasemeshe watu kwamba hebu omba kwa ajili ya mwaka huu, kitu hichi kisitokee, kitu hichi kisitokee, lakini kuna watu wengi hawajajua bado kwenye hayo majira waombeje au wafanyaje. Kwa hiyo wanabaki na vitu vinatokea vinaharibika. Watu wanaanza kuwaraumu watu wa Mungu, wanawaraumu wa Kristo, lakini ni kwa sababu kuna watu hawakusikia sawa sawa kwa habari ya yale majira na namna ya kuomba kwa habari ya yale majira. Kwa neema ya Mungu amenipa leo kuzungumza na wewe kwa habari ya mambo nane ambayo tunatamani tujifunze, au maombi nane ambayo natamani tujifunze ya kuombea majira. Yaani maombi nane ya kuombea majira. Na natamani uwe makini sana unapofundisha ya maombi. Usijiombee wewe peke yako. Yaani nikifika kwenye point nikikwambia omba kwa ajili ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, wewe uwe unajua kwenye majira hayo yakifika, ukiwa unaomba ombi hilo, wewe uomba kusudi la Mungu kwenye maisha yako, omba kusudi la Mungu kwa watoto wako, ombea ndugu zako. Yaani kila point nitakayokuwa nikitamka, nikiomba kwa habari nikwambia omba kubebesha mwaka mema. Usibebeshe tu mema yako, bebesha mema ya watoto wako, bebesha mema ya mke wako, mume wako, bebesha vitu vya watu, ili wewe uwe agent wa mabadiliko wa nguvu za Mungu kutembea Kwenye jamii inayokuzunguka, kwenye familia na kila mtu anayekufahamu. Kwa jifunze hivyo nitakapokuwa nikitaja haya maombi, usiwe tu unajiombea wewe peke yako, bali jifunze kuwaombea wengine wanaokuzunguka, walio karibu na wewe, ili na wao wamuone Mungu kama ambavyo wewe unakwenda kumuona Mungu majira ya mwaka huu. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba kwa ajili ya kusudi la Mungu kwako kwenye mwaka husika. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako mwaka huu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 15, ile sura ya 15 ya Mwanzo, mstari wa 13 mpaka wa 14. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka 14. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Anasema nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwaka 401 haukuwa mwaka wa mateso kwao. Yaani kusudi la Mungu kwao lilikuwa sio wateseke mwaka 401. Yaani mpango wa Mungu kwenye, yaani pamoja na kwamba ni Mungu aliyesema kwamba watakaa kwenye utumwa miaka 400, lakini mwaka 401 ina maana ulikuwa sio mwaka wao wa kubaki kwenye utumwa, kwa sababu ni mwaka ambao hawatakiwi kuwepo kwenye utumwa. Ni majira ambayo sio ya wao kuwepo kwenye utumwa. Kwa kuna vitu ambavyo makusudi ya Mungu kwako sio hayo unayoyafanya. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:11 anasemaje? Anasema maana ninajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, ya kuwapa tumaini siku za usoni. Kwa kumbe mawazo ya Mungu au makusudi ya Mungu kwetu wanadamu ni makusudi mema, ni makusudi ya sisi kutembea pamoja na Mungu, kumtumikia Mungu, kuwa baraka kwa Mungu, kwa watu wanaotuzunguka. Unajua watu wengi huwa wanaomba sana vitu kwa Mungu. Yaani kila mtu anaomba, mimi naomba Mungu nisaidie gari, Mungu nisaidie nyumba, Mungu nisaidie mke, nisaidie nini. Lakini ukimuuliza unataka vitu hivi kwa ajili gani, watu wengi wanakosa majibu. Lakini nikwambie kitu, Biblia inasemaje? Vitu vyote ulapo, unywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kumbe Mungu hata anapowabariki watoto wake, lengo kubwa ni Mungu kumrudishia yeye utukufu. Ndio maana haimsaidii Mungu kama wewe ukipata vitu hivi vyote alafu usitembee na Mungu. Yaani kwani kuna shida gani Mungu kukupa gari? Gari sio shida kwa Mungu, ila tatizo ni kwamba moyo wako unahitaji gari kuliko huyu Mungu. Kwa hebu anza kujifunza kuomba utembee na kusudi lake Mungu kwenye maisha yako. Ni kweli ni majira mapya ya mwaka mpendwa. Ni majira mapya ya mwaka dada yangu, kaka yangu. Ni majira mapya ya mwaka. Lakini je, unataka ufanye nini? Mbali na mipango yako mingi. Kuna mtu anapanga kujenga, anapanga hichi, anapanga hiki, hata hajui kitu gani ambacho Mungu anataka kifanye. Hebu jifunze kukaa chini, kumwambia Mungu, ninaomba kusudi lako Mungu lisimame kwenye maisha yangu. Haijalishi watu wengine watanionaje, kusudi lako Mungu pale kazini. Inawezekana umekaa tu pale kazini, lakini kusudi la Mungu ni wewe uwe meneja pale kazini. Ila kwa sababu umeshindwa kujua makusudi ya Mungu, unaomba nafasi zingine, unaomba nafasi zingine, lakini kumbe Mungu anataka kuinua uwe meneja wa ile ofisi ambayo upo. Jifunze kuomba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kuomba makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, sababu Mungu ndiye aliyekuumba. Mungu anajua amekutuma kufanya nini duniani. Mungu anajua amekutuma ufanye kitu gani ambacho kitaleta matokeo kwako na kwa familia yako. Na kitu hicho ukikifanya tu lazima kilete matokeo. Nataka nikwambie kusudi lako wewe sio kusudi la mtu mwingine. Kusudi lako sio la ndugu yako, kusudi lako sio la rafiki yako. Kila mtu ana kusudi ambalo Mungu ameliweka kwake. Hebu jifunze kumsikiliza Mungu, kuomba mbele za Mungu kwamba Mungu nisaidie kusudi lako lisimame kwenye maisha yangu. Na nataka niombe pamoja na wewe pale ulipo. Kabla sijaendelea sana, sema: E Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie kusudi lako kwangu litimie mwaka huu, lisimame mwaka huu. Fumba macho yako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayetazama Bwana, huyu mwanamke, huyu mwanaume, huyu kijana, ninaomba makusudi yako yasimame sasa. Imetosha kutembea kwenye mambo yasiyo ya kwako Mungu, kwenye kusudi ya wanadamu Mungu, imetosha. Ninatamka sahihi kwa mamlaka ya nguvu zako, kusudi lako likasimame juu ya kijana huyu, likasimame juu ya kijana huyu, likasimame juu ya mama huyu, likasimame juu ya binti huyu, likasimame juu ya baba huyu. Mungu, likasimame kusudi lako kwake, ukaanze kumuongoza Roho Mtakatifu, ukaanze kumuongoza Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hilo ni jambo letu la kwanza. Jambo la pili ni kuomba watu kwenye maisha yako, watu wa baraka kwenye mwaka husika. Nataka nikwambie, ili shetani aharibu maisha ya mtu anahitaji mtu, na ili Mungu atengeneze au abariki maisha ya mtu anahitaji mtu. Kwa utaona mtu ni agent mkubwa sana Anayesababisha aidha mtu afanikiwe au asifanikiwe, mtu alie au acheke. Leo ukiangalia, hebu jiulize, watu wangapi, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, vilio vyote ulivyolia, ni nani alisababisha? Lazima kuna mtu alisababisha ulie. Yaani haikutokea tu umeamka asubuhi unajisikia kulia na kuomboleza, unajisikia uchungu, watu wamekuacha. Hata ulipolia kwamba watu wameniacha, walikuwa ni watu waliokuacha. Ulipolia kwamba mtu amenisaliti, alikuwa ni mtu aliyekusaliti. Ulipolia, yani mateso unayopitia ilikuwa ni kwa sababu ya mtu fulani mahali fulani. Kwa hata baraka ndivyo zilivyo. Angalia watu waliobarikiwa sasa hivi. Angalia makampuni makubwa kama Apple, angalia makampuni makubwa kama Microsoft. Unashangaa kuna watu fulani, yani watendaji wa kazi na hata wengine sio ma owners, yani sio wamiliki wa yale makampuni, ila kuna walipata mtu fulani, walipata mkurugenzi fulani au msimamizi fulani wa makampuni, ameyafikisha makampuni pale yalipo siku ya leo. Ni kwa nini? Kwa sababu walipata mtu aliye sahihi. Sasa ukisoma kwa habari ya watu ni shule kubwa kidogo. Mungu akitupa neema tutaingia kwa undani wakati mwingine, ila leo nataka nikugusie watu wa aina mbili. Ukisoma kwa habari ya Yusufu, unaona alikuwa ni mtu mzuri ambaye alisababisha baraka nyingi kwa Potifa, kwa mfalme wa Misri na kwa Misri yote. Alisababisha baraka nyingi sana kwa sababu alikuwa ni mtu sahihi kwenye taifa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 39, Mwanzo 39 unaona jinsi gani ukianzia Mwanzo pale 38, 37 utaona jinsi gani ambavyo ndugu zake walimuuza Yusufu, wakamuuza Waishmaeli wakamnunua, wakampeleka pale Misri, na alipofika pale akauzwa kwa Potifa. Lakini ukifika sasa ile mstari wa sura ya 39 alipouzwa kwa Potifa, ile sura ya 39 ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Kwa nini anaweka mambo mikononi mwa Yusufu? Kwa sababu pale mstari wa 3 anasema hivi, akaona ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yaani akaona tu Yusufu Mungu anamfanikisha. Kumbe kuna watu ambao wakiingia kwenye maisha yako unashangaa vitu vinaenda. Ndio maana ujifunze sana kutafakari. Yaani ujifunze wakati sasa mwaka unapoanza, natamani upate muda wa kukaa chini. Kaa chini jiulize, katika watu nilionao kwenye maisha yangu, watu ambao ni rafiki zangu. Unajua una mashosti wengi, una mabrother wengi, una watu wengi ambao ni watu wako wa karibu. Nataka ujiulize kwamba hivi kati tangu nimekutana na hao watu, wamenisogeza mbele au wamenirudisha nyuma, au mnapotezeana muda? Kwa sababu yawezekana kuna watu ambao wako kwenye maisha yako lakini hawaleti faida yoyote. Sikiza, Yusufu alipoingia kwenye maisha ya Potifa, Biblia inasema hivi, yani Potifa mwenyewe alivyocheki vile vitu alivyompa Yusufu, akaona vitu vinafanikiwa, vitu vinasogea, akaona vitu vimebadilika. Yani kuna hatua fulani fulani ambazo Mungu amempa. Jifunze kuangalia hata msichana wako wa kazi, kama una msichana wa kazi, jifunze kuangalia tangu amefika nyumbani kwako mambo yanaendaje, ndoa yako inaendaje. Kwa sababu unaweza ukawa umeleta mtu kwenye maisha yako, mambo yanaharibika, hujajua kwamba kumbe kuna mtu asiye sahihi. Kuna mtu asiye sahihi. Kwa jifunze, kila mtu unayemuingiza kwenye maisha yako, tafakari, alafu chunguza, fanya research ujue kwamba je, huyu mtu amenisababisha nisogee au ananirudisha nyuma. Lakini ukimpata Yusufu, jifunze kumkumbatia. Kama kuna mtu umempata, unaona kabisa tangu ameingia kwenye maisha yako maisha yanaenda, jifunze kumkumbatia. Na hilo ndio ombi kubwa ambalo natamani wewe unaliomba kwamba Mungu niingizie mtu wa baraka kwenye maisha yangu mwaka huu. Jambo la tatu ni kuondoa uharibifu au pando lolote ndani ya mwaka husika. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 1:10, Biblia inasema hivi, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 24. Ngoja nikusomee kidogo ili upate maana pana. Mathayo sura yake ni ya 13 ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema konde lake, lakini wakati walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Kwa hii ni kanuni ambayo alikuwa anaongelea ndio ufalme wa Mungu, lakini nataka ifananishe kanuni hii na maisha yetu ya kila siku kwa habari ya mapando, kwa habari ya shule ya mapando.
Kwamba mara zote adui tunapolala au tunapokuwa tuko aware na situations fulani fulani au na mazingira fulani fulani, huwa ni tabia yake adui, nisikilize vizuri, kupanda vitu kwenye majira fulani. Ndio maana kabla ya mwaka haujaingia mwingine, huwa unajua kwamba kuna vitu vya uharibifu adui huwa ana tabia ya kuvipanda. Anaweza akapanda mauti, anaweza akapanda magonjwa, anaweza akapanda mafarakano, anaweza akapanda chochote cha uharibifu ambacho kinaingizwa kwenye ule mwaka. Kwa kama unakuwa haujajua shule ya mapando, kama ambavyo Yeremia aliambiwa nimekuweka ili kung'oa na kubomoa, huwa una uhakika hayo mambo yatakupata kwenye huu mwaka husika. Kwa lazima usimame kwa imani na katika Mungu aliye hai, useme kila pando ambalo limepandwa mwaka 2000 na kitu fulani, kama ni mwaka 2025, kama ni mwaka 2027, kama ni mwaka 2040, mwaka wote ambao utakuwepo unataka kuingia, lazima uwe unatamka kwamba lolote ambalo limepandwa ndani yako mwaka, ikiwezekana unautaja kabisa ule mwaka kwamba lolote limepandwa ndani yako mwaka 2040 ling'oke, liharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe ni magonjwa yang'oke, yaharibike. Na natamani niombe pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninatamka lolote limepandwa ndani ya mwaka huu kinyume nami, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti, iwe ni kushindwa, iwe ni kansa, iwe ni HIV, ing'oke kwa jina la Yesu. Iwe ni ajali, ing'oke kwa jina la Yesu. Chochote kimepandwa kinyume nami leo king'oke kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa katika hali ya maombi, fumba macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, hayo magonjwa yamepandwa juu ya mtu huyu, ninayang'oa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Awe mzima kwa jina la Yesu. Hiyo ajali iliyopangwa kwake ing'oke, iharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo mauti juu ya watoto wake iharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote la giza lililokusudiwa kinyume naye, ninaamuru sahihi libomoke, liharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka iwe shwari, iwe salama mwaka huu, akaone mema Jehova. Hayo mapando ya uharibifu aliyopanda wachawi na waganga, iliyopanda familia yake Jehova, yang'oke, yamwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa maana utamlinda na kumpigania katika jina lako Yesu. Amen. Ninapenda sana watu wa kule duniani huwa wana kanuni wanasema 48 hours, yani masaa 48 ya kufanya maamuzi. Yani kama una kitu chochote ambacho unataka ukifanyie maamuzi, kabla hujamshirikisha mtu yeyote, wanasema ni vema ukawa na masaa 48 ya kukaa chini peke yako na kutafakari. Kwa nini wanasema masaa 48 ya kutafakari? Ili upate utulivu, ufikirie faida zake na hasara zake, ufikirie je, matokeo gani makubwa kwa muda mrefu yatatokea ili ukifanya maamuzi hayo. Lakini mimi nataka nikuongezee kitu. Mimi nadhani hawa masaa 48, ingawa waliongea wao wa duniani, mimi nadhani ni masaa ya kuomba, ya kupata utulivu na Mungu. Lazima upate utulivu na Mungu kwenye maamuzi yako. Jifunze kumshirikisha Mungu maamuzi yako makubwa, kwamba Mungu, ninataka nioe, nimuoe nani? Leo tunaona ndoa nyingi zimeharibika, ila ni kwa sababu ya maamuzi fulani ambayo watu walifanya pasipo kumshirikisha Mungu. Na baadaye ikifika wanaanza kutusumbua watumishi, mtumishi niombee, mtumishi niombee, ndoa yangu inasumbua. Lakini sio tatizo, sio ndoa, tatizo ni maamuzi uliyoyafanya ya kuolewa. Kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa sahihi kabisa ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, lakini haukutaka kumsikiliza Mungu ili ufanye maamuzi. Ni nani aliyekwambia hiyo biashara unayotaka kufanya ni biashara sahihi? Ni kwa sababu kila mtu anaifanya? Hebu jiulize, unadhani kila anayefanya biashara ya madini amefanikiwa? Kuna watu wanafanya biashara za madini wanafanikiwa, lakini haimaanishi kwamba na wewe ukifanya biashara ya madini utafanikiwa. Kuna biashara nyingi zinawafanikisha watu sana hapa duniani, lakini haimaanishi kwamba wewe leo ukapata mtaji wako ukaingiza kwenye ile biashara, haimaanishi kwamba utafanikiwa. Na hilo ndo kosa ambalo watu wengi wanalifanya. Wanadhani kila kitu ambacho kinawasaidia wengine na wao kinaweza kikawasaidia. Wanaacha kumuuliza Mungu, wanaacha kumsemesha Mungu kwamba Mungu nisaidie, nishauri wewe mwenyewe Mungu kwamba ninataka nifanye jambo fulani, nifanye nisifanye, au kuna jambo linanitatiza, nifanye kwa namna gani? Ukijifunza ukiwa mtu wa kumwomba Mungu ushauri, kumwomba Mungu mwongozo, utashangaa jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kuwa anakuongoza. Sikiliza, maamuzi mabaya yaligharimu maisha ya Samsoni. Maamuzi mabaya yaligharimu uhai wa Samsoni. Ni kwa sababu tu ya maamuzi. Hebu jifunze ndani ya mwaka huu mpya ulioanza, jifunze kumwambia Mungu, ninaomba uniongoze kwenye maamuzi yangu, na ukatae kabisa kuamua pasipo Mungu. Ukatae kuziona fursa. Sikiliza, sio kila fursa nzuri ni fursa za kimungu. Unisikize vizuri.
Kuna kitu kinaweza ikaja kwa sura nzuri kabisa. Kuna idea fulani inaweza ikaja, mtu akaleta wazo la biashara nzuri kabisa kwamba sasa hivi mahindi ukiyatoa pale Kiteto, oh, kuna soko zuri pale Arusha au kuna soko zuri pale Kenya. Kwa unatoa tu mahindi pale Kiteto, ukiwa na mtaji wako wa 200,000 tu unachukua yale mahindi na nakuhakikishia ukifika Kenya una 400,000. Haimaanishi kwamba ukienda utapata hizo pesa. Kwa hiyo yawezekana ukaenda na usipate hiyo faida ambayo wanasema na ukala hasara. Kwa nini? Kwa sababu hukumshirikisha Mungu. Ulilifikiria kwa akili ya kibinadamu ukaona ni wazo zuri, lakini ulivyolifanyia kazi likakupa matokeo mabaya. Kwa hiyo jifunze kwenye kila majira ya mwaka. Hebu jifunze kumuuliza Mungu, Mungu kuna jambo hili nifanye kwa namna gani? Mungu kuna jambo hili nifanye au nisifanye? Na Mungu ni mwaminifu, usiogope. Mungu atakuongoza, kwa sababu Mungu anapenda kutuongoza kuliko sisi tunavyopendwa kuongozwa na Mungu. Nisikilize vizuri. Yaani Mungu anapenda kutuongoza sisi kuliko sisi tunavyopendwa kuongozwa na yeye. Ila watu wengi huwa hawapendi kwenda kwa Mungu na kumuomba awaongoze. Huwa wanatamani kutumia akili zao, na mara nyingine zikisha washinda kabisa, mambo yakishaharibika, ndio wanakwenda kwa Mungu kuwaomba awasaidie au kumuomba azifix zile situations ambazo waliingia kwa sababu tu hawakutaka kusikiliza mashauri ya Mungu ali hai. Jambo lingine la sita au ombi lingine la sita ni kuomba neema na kibali ndani ya mwaka. Yes, haya ni majira ya mwaka mpya. Nataka nikuhakikishie kwamba kibali au neema na kibali ni vitu vya muhimu sana kwako. Kama unataka umuone Mungu, kama unataka ufanikiwe kwenye majira ya mwaka huu. Ukisoma katika kitabu cha Esther sura yake ni ya pili, ule mstari wa 17. Haleluya. Kitabu cha Esther ile sura yake ni ya pili mstari wa 17. Nataka nikusomee uone kitu fulani kwa habari ya Esther. Napenda sana namna ambavyo Mungu huwa anazidhihirisha siri zake majira kwa majira. Ukifika ule mstari wa 17 sura ya pili ya kitabu cha Esther, Biblia inasema hivi, anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Nisikilize, Esther akapata kibali zaidi machoni pa mfalme kuliko mabikira wengine. Uwe unajua kwamba kwenye ule mchakato wa kumpata malkia mpya au mke wa mfalme kulikuwa kuna mabikira wengi walikuwa wametanda, walikuwa na mabikira wengi wamejiandaa. Na Biblia haijasema kama Esther alikuwa mzuri kuliko mabikira wote. Nisikilize vizuri. Soma hilo andiko tena. Ngoja nikusomee tena. Biblia inasema hivi, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali kuliko mabikira wote. Kwa sio kwamba alikuwa mzuri kuliko mabikira wote, ila Biblia inasema hivi, akapata neema na kibali machoni pa mfalme kuliko mabikira wote. Kwa sio kwamba alikuwa mzuri kuliko mabikira wote, sio kwamba alikuwa na umbo zuri kuliko mabikira wote, ila alipata neema na kibali machoni pa mfalme. Na nataka nikuhakikishie, kama kulikuwa kuna wale walinzi wa mfalme, kama kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamesimama pembeni kwenye ile jopo la mfalme, inawezekana kuna watu waliona vyombo kuliko Esther. Yaani kuna watu walikaa pale waliona kwenye ile group la wale mabikira waliokuja. Kuna watu walitazama pale wakasema, I say, yule pale ndo anafaa kuwa malkia. Kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya umbo, kwa sababu ya rangi. Lakini machoni pa mfalme aliyepita ni Esther. Na Biblia inatuambia wazi kwa nini alipita? Kwa sababu ya neema na kibali. Unajua watu wengi sasa hivi makazini wanapambana kutafuta kibali kwa namna isiyo sahihi. Watu wengi wanadhani kibali kinapatikana kwa kuondosha kibali cha mtu mwingine. Yaani mtu mwingine anapendwa na bosi, alafu wewe unasema, unajua bosi mwana huyu mtu mwenyewe usimuone hivi, lakini juzi alikuwa anafanya hivi, lakini pia anachelewa kazini. Kwa unataka umuondeshe kibali ukidhani kwa kumuondoshea kibali chake wewe unapata kibali, lakini sio kanuni ya kibali. Nisikilize vizuri. Kanuni ya kibali haiko hivyo, haitendi kazi kwa namna hiyo. Kanuni ya kibali inaombwa kwa Mungu. Kanuni ya kibali ni kufanya kazi kwa bidii, alafu kushika chini, kupiga magoti chini, kumwambia Mungu, ninaomba kibali chako. Mungu, ninaomba kibali chako kitembee na mimi. Ninaomba kibali chako. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kibali huwa kinakaa kwenye uso.
Hujanielewa vizuri, nitakufundisha siku nyingine. Ila kibali huwa kinakaa kwenye uso. Ndio maana kuna mtu akimwangalia tu mtu anakwambia, mimi huyu mtu simpendi. Yaani haujamfanyia kitu chochote kile, haujakosana naye hata mara moja, ila anakuangalia, aisee, mimi huyu mtu simpendi. Na kuna mtu akitokea tu mtu anasema, aisee, huyu jamaa namkubali sana. Hajamfanyia hata kitu kizuri kimoja. Kwa nini? Kwa sababu kibali kiko machoni pake. Kibali kinaambatana pamoja naye. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, kama unataka ufanikiwe mwaka huu, lazima ujifunze kuomba kibali. Huwezi ukaenda kwenye interview hujaomba kibali. Sikiliza, mpo watu 999, alafu anahitajika mtu mmoja, anahitajika watu wawili. Unadhani anachukuliwa mtu gani? Wote mna CV sawa, wote mmepiga kitabu sawa sawa, wote mna experience sawa. Unadhani nani anayechukuliwa? Anachukuliwa mtu aliyepata kibali machoni pa watu, ile team, ile panel inayofanya interview. Lazima ujifunze kuombea kibali. Ombea CV zako unavyozipeleka, kwamba Mungu, ninaomba CV zangu ziwe na kibali. Unaenda sehemu kwenye tenda fulani, umeomba kazi sehemu fulani. Sikiliza, ombea zile dokumenti zako, sema Mungu, achilia kibali juu ya hizi dokumenti zikapate kibali machoni pa wote watakaozipitisha, alafu uone vitu vitakavyotokea. Lazima ujifunze kuombea kibali vitu vyako. Unakwenda kwenye kikao nyeti kabisa, ni kikao cha kusaini mkataba fulani, omba kibali machoni pa yule mtu. Mimi huwa najifunza sana, huwa napenda sana ile ombi. Popote ninapoenda kukutana na watu huwa naomba kibali, sema Mungu nipe kibali machoni. Huwa nataja mpaka majina yao. Mungu ninaomba kibali machoni pa wa mtu fulani. Wewe unatoka asubuhi hujaomba hata kibali machoni kwa bosi wako, alafu unategemea bosi wako akupende kirahisi rahisi. Sio rahisi. Napo kuna watu wamechemsha madawa ya giza, kuna watu wanatumia ufalme wa giza, wamechemsha vitu ili tu wamteke bosi wao, wapate kibali kwa njia isiyo ya Mungu, kwa njia ya uganga na uchawi. Alafu wewe unaenda hata maombi uombi, alafu unategemea bosi wako akupende. Lazima vita ziinuke, lazima bosi wako asikukubali, kwa sababu machoni pake huyo bosi umekosa kibali. Kwa jifunze kuomba neema na kibali katika umwaka, kwamba neema na kibali vitembee na mimi, na hilo ombi lisinyamaze kwako, mtu wa Mungu. Ninatamani majira yote unapokwenda mahali popote, au unapo jambo lote linapotokea, au unapokwenda kwenye meeting yoyote, jifunze kuomba neema na kibali. Jambo lingine la muhimu la kuomba, au ombi lingine la muhimu la kuomba, hebu omba nguvu ya kubeba baraka ndani ya mwaka huu. Huu ni mwaka mwingine mpya, unahitaji nguvu ya kubeba baraka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika ulimwengu wa roho vitu huwa vinatokea kwanza rohoni. Unielewe kwanza hapo. Tunapotamka, yani kwa mfano waovu wanapoenda kuomba ajali itokee, huwa haitokei hapo hapo, ila huwa wanaitamka ajali, wanaitengeneza ajali, afu ajali inaweza ikatokea hata baadaye, hata siku nyingi zijazo. Kwa katika ulimwengu wa roho, hata watu wa nuru tunapoomba vitu katika ulimwengu wa roho vinafanyika. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye ile Marko anasema lolote muombalo aminini kwamba mmepokea nalo litakuwa lenu. Aminini kwamba mmepokea. Yaani unajua mme ni yani kwamba kimeshatendeka, mmepokea, alafu litakuwa lenu. Maana nyingine katika ulimwengu wa roho lile jambo limeshatokea. Sasa kinachofanyika kule rohoni, huwa kuna kitu kinaitwa poto au malango ya kuingizia vitu kwenye ulimwengu wa roho. Na mara nyingi mikono huwa inatumika pia kama malango, ni mojawapo ya malango ya ulimwengu wa roho ya kupokea vitu na kuviingiza ulimwengu wa mwili. Unisikia vizuri, ninaongelea mikono ya roho, nisiongelee mikono hii ya kawaida. Kwa hiyo kama kuna mikono kule rohoni ambayo huwa inatumika, ina maana kuna nguvu huwa zinatumika. Unajua, ili mimi nitoke hatua moja kwenda nyingine, ninahitaji nguvu ya kumove kutoka hapa kwenda hapa. Nikikosa nguvu, ili ni mkono wangu utoke hapa uende hapa juu, ninahitaji nguvu za kuinua mkono. Kwa hiyo chochote ili ukipokea katika ulimwengu wa roho, unahitaji nguvu za kukipokea. Chochote ili kisogee katika ulimwengu wa roho, ili ukisogeze, ili ukipokee, unahitaji nguvu ili kile kitu kisogee au ukipokee. Ngoja nikusomee Isaya 37 alafu nikueleweshe. 37 ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Isaya 37 mstari wa 3 anasema, wakamwambia Hezekia asema hivi. Hawa ni watu ambao walitumwa kwa nabii Isaya. Sasa sikiliza wanapomwambia, wanamwambia Isaya kwamba Hezekia amesema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa.
Kwa hii alikuwa anaongelea kwa habari ya mfalme Senakeribu, ilikuwa inaongelea kwa habari ya huyu mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa anawasumbua hawa wana wa Israeli, lakini anavyosema kwamba mtoto yupo tayari kuzaliwa lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Nataka ujue prophetically alikuwa anamaanisha kwamba ni kweli, kwa akili ya kawaida wale wakina mama ambao mna watoto mnaweza mkanielewa vizuri. Hata ukienda kwa mkunga, ukiwa unataka kujifungua, ukienda pale hospitali ukiwa wakati wako wa kujifungua, kwa nini wakunga wanakuambia nini? Wanakuambia jitahidi, push, tumia nguvu, push push. Kwa nini wanakuambia hivyo? Kwa sababu ili mtoto azaliwe inahitajika nguvu, nguvu ya kumsukuma atoke aje duniani. Kwa katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Chochote ambacho nataka kukifanya lazima kuwe na nguvu ya kukisababisha kile kitu kitokee. Na changamoto kubwa, hizi nguvu mara nyingi huwa zinapatikana katika kuomba. Ndio maana jiulize swali moja, kwa nini baraka fulani ikikaribia au mema fulani yakikaribia kwenye maisha yako, kwa nini unakosa nguvu ya kuomba? Watu wengi hawajajua. Yaani unashangaa tu umechoka, yaani ni wakati wako kubarikiwa lakini wewe mwenyewe hujui, lakini unashangaa umechoka. Yaani hautamani tena kuomba. Umelegea. Kama ni kwenda kanisani unashangaa umepoteza appetite ya kwenda kanisani. Nataka nikwambie, ukiona tu vitu hivyo vinatokea, ujue ni majira yako ya kupokea kitu fulani. Ila kinachofanyika pale ni kwamba shetani anajaribu kucheza na nguvu zako ili uwe dhaifu, na ukiwa dhaifu tu katika roho ushindwe kupokea baraka zako. Katika maombi muhimu ya kuomba katika mwaka huu, omba Mungu akupe nguvu za kupokea baraka, ili chochote ambacho Mungu amekikusudia kwako uweze kukipokea. Kwa sababu kama hauna nguvu za kupokea hauwezi ukakipokea kitu. Kwa kinaweza kuwa ni cha baraka kinakuja, lakini hauna nguvu katika roho, na nguvu zinapatikana katika maombi. Kama umechoka pale ulipo, nataka niombe na wewe ombi hili. Fumba macho yako kama unajisikia umechoka, hauna nguvu za kuomba. Kwa sababu mimi nataka nikuambie kabisa kwamba umechoka kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Nawezekana toka mwaka umeisha, mwaka uliopita, huu mwaka ulivyoingia, ni unajisikia kuchoka, hujisikii hamu ya kuomba. Ni kwa sababu majira ya mwaka huu Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Mungu anataka akilete kitu fulani kwenye maisha yako. Unajisikia hali ya kuchoka ili ukose nguvu za kupokea baraka. Leo nataka niombe kwa ajili yako, na naamini Mungu ni mwaminifu. Saini ninapoomba kuna nguvu za Mungu utazisikia, na kuanzia sasa utaweza kuomba, utaweza kuinuka na utapata nguvu mpya za kuweza kupokea baraka ambayo Mungu ameikusudia kwako. Baba, katika jina la Yesu, fumba macho yako pale ulipo. Kama unanitazama, nyosha mkono wako, sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba nguvu zako Mungu katika mwaka huu zikae juu yangu. Baba, ninaomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama. Mungu, unajua kwamba umeandaa baraka ndani ya mwaka huu mpya Jehova kwa ajili ya maisha yake. Nami Mungu ninatamka nguvu mpya kwake sasa. Nguvu ya kuomba ikashuke kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia nguvu ya kusimama pale alipochoka, vifungo vyovyote ambavyo vinamfanya awe dhaifu kuomba, leo ninavivunja na kuvibomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo ainuke sasa kwa jina la Yesu Kristo, asimame na kuomba, na baraka zake ambazo Mungu umezikusudia kwenye majira ya mwaka huu hatopishana nazo kwa jina la Yesu aliye hai. Atapokea ndoa mwaka huu, atapokea magari mwaka huu, atapokea kusudi lako mwaka huu, na atatembea katika mapenzi yako Mungu. Zaidi zaidi, ile neema yako ya wokovu itakuwa kubwa sana kwake. Atatembea akiupendeza moyo wako, atatembea akigusa maisha ya watu, na watu wengi watakuona wewe Yesu kupitia maisha ya mtu huyu anayetazama. Mungu, asante kwa ajili ya mianzo mipya, asante kwa ajili ya nguvu mpya katika jina la Yesu, amen. Na jambo la mwisho kabisa ni malango yanayoingiza baraka ndani ya mwaka. Hili ni jambo ambalo nataka nimalize nalo siku ya leo. Malango yanayoingiza baraka ndani ya mwaka. Ukisoma Isaya ile sura yake ya 60 mstari wa 11, Isaya 60:11, Biblia inasema hivi: malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Anasema malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku, maana hayatafungwa. Kwa nini anasema kwa habari ya malango? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila kitu kina mlango. Yaani ili wewe upate kazi lazima ipite kwenye mlango fulani ingie. Ili wewe upate ndoa lazima ile ndoa ipite kwenye mlango fulani ingie. Ili wewe upate kazi lazima ile kazi ipite kwenye mlango fulani ingie. Ili wewe upate uponyaji lazima ule uponyaji upite kwenye mlango fulani uingie.
Na ndio maana watu wengi wa nuru au watu wa Yesu hawajui hii kanuni. Unashangaa kwa nini mtu kila akikaribia, yani ameenda sehemu, kuna ameahidiwa kitu fulani, bwana njoo Jumatatu tujadili kwa habari ya mkataba wa kazi. Anafika pale anasikia bwana bosi ameumwa, hayupo. Kwa nini? Nini kimetokea? Unashindwa kuelewa. Ameahidiwa kabisa na mtu kwamba sikiliza, ukweli huo mtaji unaohitaji milioni 1 mimi nitakupa, lakini mshahara ukitoka tu mwishoni wa mwezi huu wewe nipigie simu tarehe 30 mimi nitakupa hela. Unapiga tarehe 30 unashangaa sasa, bwana aisee, nisamehe sana, nilipanga kukupa lakini nimepata emergency, mama yangu mgonjwa. Yaani unashangaa unapokaribia kugusa ile baraka, unapokaribia kupokea kitu fulani, kuna kitu kingine kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu ile baraka iko kwenye malango, inataka kuingia, na waovu wengi huwa wanacheza na ile baraka kwenye malango. Yaani kitu unashangaa, mtu ulikuwa unaomba Mungu na muamini Mungu kwa ajili ya mtoto, kweli umeomba, umepata ujauzito, binti wa watu umesogea, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, umefika mpaka mwezi wa tisa, lakini unajifungua tu mtoto anafariki. Kwa nini? Yaani ndio wakati wako wa kupokea muujiza, mtoto anafariki kwenye malango ya kupokelea. Hiyo yote ni malango, yani sehemu ambayo ni karibu sana na mahali pa wewe kuimiliki ile baraka yako. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Ya, Mungu akinipa neema nitakufundisha siku nyingine kwa habari ya malango. Ni somo kubwa sana. Waovu wengi sana wanafanya vita kwenye malango. Ndio maana watu wengi wanashindwa kupokea baraka zao. Kwa ombi ambalo unatakiwa usiache kuliomba, hebu omba Mungu malango yako ya mwaka huu yawe wazi. Malango ya kila baraka ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako. Malango yoyote ya baraka. Chochote ambacho unamwamini Mungu anakifanya kwenye maisha yako, hebu muombe Mungu malango yake mwaka huu yawe wazi. Mimi sijui kitu ambacho unamwamini Mungu kwacho. Kama unamwamini Mungu kwa ndoa, mimi sijui. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya utumishi na huduma yako, mimi sijui. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya uzao, mimi sijui. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya biashara, mtaji, mimi sijui. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya kazi fulani, mimi sijui. Kama kufungua kampuni, kama kusafiri, kama visa, mimi sijui. Ila ninachokijua ni kwamba kuna malango ya hicho unachokihitaji ambayo inabidi yawe wazi mchana na usiku. Kwa cha msingi wewe omba malango. Kwamba Mungu, ninaomba malango ya baraka hii ambayo unaijua yawe wazi katika mwaka huu. Na utashangaa namna ambavyo mwaka unakupatia mema. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba maamuzi yako ya siku ya leo, jinsi gani unataka mwaka uwe, jinsi gani unauandaa majira ya mwaka huu, ndio yatakayoamua matokeo yako mwishoni mwa mwaka. Utakapofika Disemba, utaangalia nyuma na utasema hakika maombi haya yalinivusha. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu. Nataka niombe na wewe. Ukiwa katika hali ya maombi, fumba macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, hayo magonjwa yamepandwa juu ya mtu huyu, ninayang'oa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Awe mzima kwa jina la Yesu. Hiyo ajali iliyopangwa kwake ing'oke, iharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo mauti juu ya watoto wake iharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote la giza lililokusudiwa kinyume naye, ninaamuru sahihi libomoke, liharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka iwe shwari, iwe salama mwaka huu, akaone mema Jehova. Hayo mapando ya uharibifu aliyopanda wachawi na waganga, iliyopanda familia yake Jehova, yang'oke, yamwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu, kwa maana utamlinda na kumpigania katika jina lako Yesu. Amen.